Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hiyo mtamrudi, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hatia, neno ipasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Haleluya! Naweza ukapunga mkono wako juu kumpa sifa utukufu na Mungu. Ujumbe wangu jioni ya leo, mkubali Yesu, umkatae Baraba ili uwe na uzima. Mkatae Baraba, umkubali Yesu. Kila mwanadamu chini ya mbingu kati ya wawili amemkubali mmoja tawale maisha yake. Hakuna nafsi ya mwanadamu chini ya mbingu ambaye inatembea eti haijatawaliwa, haimilikiwi kati ya wawili, awe Baraba au Kristo. Na mwanadamu aliye chini ya mbingu anapotawaliwa na Baraba ambaye ni shetani, ni kutumwa tu kazini, kalewe, katukane. Yeye sifa yake ni muuaji, na ana kazi ya kumua huyo mwanadamu, na anavyoongea na mwanadamu ni kama mzuri sana. Siku zote shetani ni muuaji, wala hana jema kwa mwanadamu. Yuko mwanaume mmoja aliacha enzi na mbingu, wanadamu alisema sulubiwe. Amebeba uzima wa nafsi zetu, amebeba uzima kwa mwanadamu. Jioni ya leo ukikubali huyo atakutoa kwenye mauti, utaanza kutembea na uzima wa milele. Kubali Yesu mwanadamu, mkatae Baraba ili uwe na uzima. Aliye na Baraba anafanya mambo ya Baraba, aliye na Kristo moyoni anatenda yaliyo ya Kristo. Kila mwanadamu anayatenda ana mkubwa wake aliyemkubali amtawale. Usione anaenda anakimbia kulewa, yupo anayemwamrisha kalewe, maana huyo ndio amekutawala na kuendesha. Upende usipende, utaenda kulewa, maana huyo ni mkuu kwako, anakupa na muda. Nguvu ni za Mungu. Unaenda kutafuta hela jioni, uko kwenye meza zile ndefu, zungusha tulivyo. Ndio maisha ulio nayo. Mwisho wake ni mauti, mwisho ni jehanamu. Mapombe yenyewe ni sumu, wala hamna usalama kwenye dhambi. Kataa Baraba leo, geuka mwanadamu, yuko yu hai, aweza kukuokoa ukawa hai kwake, ukawa salama, ili ukazione mbingu za Baba aliye hai. Kataa Baraba, ni muuaji, amedanganya wengi. Hata hivi ninavyohubiri Injili, tukihubiri hivi huko wanafyonza, wanatukana. Yaani kwa kweli sisi mainjili gani haya? Wengine wanasema kwa vizuri, Wenyewe wanasema vibaya kweli, wanamkana Masihi. Haujaanza wewe, soma hiyo Injili ya Luka kwamba wakasema sisi hatumtaki. Pilato anasemeje? Sasa jamani, hamtaki huyu Yesu, sasa anakosa gani? Eti mwanadamu naambiwa acha uchawi. Ni kosa kuambiwa acha uchawi? Unaambiwa acha ulevi, acha uzinzi, acha umalaya, kahaba tubu leo, acha bangi, hiyo inaua. Geuka jioni ya leo, anayeondoa dhambi. Geuka jioni ya leo, anayegeuza mwanadamu, anabadilisha tabia za mwanadamu. Huyo huyo mwanadamu anafyonza, anaambiwa aache mabaya, aache Baraba aliyokubaliana naye. Huyo ni muuaji, ameua ndoa nyingi, ameua roho za wanadamu, ameua mabinti wengi. Unaona mtu anatembea rohoni amekufa, maana dhambi inaua roho. Ninatembea lakini maiti marehemu rohoni, kwa sababu anaendeshwa na Baraba muuaji. Mambo yake yote anayokutuma muuaji, unapoyafanya anakuua. Akicheka anajiangalia kwenye kioo, anaona ameumbika kweli, kumbe roho imekufa, kwa sababu haina Mungu. Mwisho wa mambo hayo, kila jambo lina mwisho mwanadamu. Mwisho wa umalaya ulio nao, kuna mwisho wa umalaya, kuna mshahara wa uchawi ulio nao, uko mwisho. Kila jambo chini ya mbingu unalofanya mwanadamu na mwisho. Hakuna umilele hapa. Heri tukitubu na kurejea, heri ukigeuka tu. Hakuna maisha hapo unayofanya kwamba utafanya milele, hamna, una mwisho. Umeona hata ndugu zako wengi wa mwili wamezikwa, eti wanazika mwili, ila ile roho imefika mwisho, inaondoka kwa mwenye roho yule uliyemkataa. Ukachagua Baraba, ukamkana Yesu mwenye mkuu wa uzima, mwenye maisha ya milele ya raha, unamkataa, hapo unachagua Baraba. Siku mkiachana roho na mwili, Baraba yale mambo yako ulikuwa unatenda nayo unaenda nayo wewe, hapo mwendi wote na shetani. Shetani atakuchezea mno muda mfupi wa kukaa hapa. Siku kitengana na huo mwili uliovikwa kama boti la gari, na wakati mwingine unatikisa kama biashara hilo boti. Kuna siku ya kutengana, kuna siku ya mshahara. Heri ukigeuka leo, heri ukirejea leo. Anaokoa mwana wa Mungu, amejaa neema na rehema kwa wanaotubu na kugeuka na kugairi mabaya. Gairi leo. Wakasema sisi hatumtaki tena. Wanamwambia Pilato asulubiwe huyo afe, tunamtaka muuaji. Ndivyo unavyosema neno linahubiriwa ambao ni Kristo ili kuokoa, anasema life tena, hatutaki injili hizi. Utake usitake utasikia, upende usipende, injili lazima ihubiriwe. Amesema nendeni ulimwenguni mkahubiri injili, lazima ihubiriwe. Tena haiwezekani kuionea haya injili, maana ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa Myunani na Myahudi, kwa msomi na asiyesoma. Injili ya Kristo inaleta wokovu kwa yule anayeipokea, inaleta uzima, inabadili mwanadamu ili aishi na Baba milele na milele. Bwana, injili ya Kristo haiwezi kuzuiliwa. Hata hao wajipanga wanasema sasa tunamkomesha tu. Anakomeshwa Mungu? Unaweza ukamkomesha mwanadamu uliyeumbwa na yeye. Tunamkomesha asulubiwe, afe, auawe, tumchinje, tumuue msalabani. Sio yale maigizo unayoangalia wewe. Nimeangalia mkanda wa Yesu kuna zini. Na unajua mkanda wa Yesu ulimpiga wapi? Wataka hela, wanafanya biashara, afu anaita Yesu Jesus. Yesu lingine labda bali mchawi aliyekuja kuokoa mwanadamu. Hata kuchukua kamera hivi, yani ungepigwa chali mbaya. Alikuwa hayupo kupiga kamera. Kazi aliyoifanya haielezeki, hata uzuri haukuonekana kwake. Yaani ukimtazama umtamani. Alifanya kazi ili roho yangu na yako iokolewe, tutoke kwenye vifungo, tutoke kwa Baraba, turejee kwa Baba wa roho. Msalabani alisema amekwisha, mwanadamu aokolewe awekwe huru. Alifanya kazi ambayo haielezeki. Kwanza watu wote waliokuwa wanamtazama wote machozi yanashuka, wanalia, wa mama kwa baba.
Ambao pepo hazikuwavaga, walikuwa wanalia, wanaogopa. Mambo gani haya hayajawahi tokea? Umewahi kuona mtu anapigwa fimbo uchi? Afu watu wamejaa, wanazomea, wanazihaki. Uliokoa wengine, sio wanamwambia Mungu hivi. Pepo zimewavaa. Na pepo zinasema tunakomesha kabisa huyu, maana anataka tunyang'anye watu. Baba amekaa kwenye hizo nafsi za watu. Afe. Alafu akichapa hivi fimbo ina mimba. Kwa hiyo akichapa inatoka damu na maji. Kwa hiyo kuna anachubuliwa. Umewahi kuona toka umezaliwa? Umewahi kusikia habari za huyu? Au ndio unasikia leo? Wanadamu wameigiza, wanaita Jesus, wanaocheza mafilamu ili wapate hela. Na ukutani unalo unaliita Jesus huko unaloga. Unaweza ukawa na Yesu au ukaloga. Hakai ukutani, hakai kwenye meza. Anasema mtanijengea nyumba ya namna gani? Mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani kwa miguu yangu. Haiko nyumba iliyojengwa na mwanadamu akakaa yeye. Anahitaji moyo wako mwanadamu. Jioni ya leo, rejea yu hai, geuka leo, anaishi uhai Simba kabila wa Yuda. Wanadamu alipofikiri kwamba tunamkomoa, kumbe ndiye anaenda kuita jina linalopita majina yote, akakirimiwa na kupewa mamlaka. Wenyewe wajua tunamkomoa, kumbe anaenda kuzimu. Tena hakufa kama unavyokufa wewe. Yeye alitoa roho yake mwenyewe. Wanadamu wamechapa, wamezihaki, wanachukua makofia wanaweka juu yake. Mfalme wa Israeli, salamu. Alizihakiwa Kristo. Hakuna mwanadamu ambaye ameweza kuzihakia kama yeye. Amenyamaza kimya. Hayo maigizo yako mnaoigiza kwenye dini, eti akaanguka mara ya kwanza, sina anampokea, wanainama hivi huku umetoka kulewa. Hayo mambo yenu hayo haigizi. Yo anaishi, alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini. Yanaokoa, yo yanaponya, mapepo yanatoweka kwa hili jina, maana li hai. Haigizwi Mungu, hatumchezei Mungu filamu. Hawezi kuchezewa filamu ili wanadamu wapate hela. Yeye yupo kuokoa, yeye yupo kuponya, yuko kutoa mizigo wanadamu waliobebeshwa na Baraba, ili wanadamu tuwekwe huru, tusionewe tena. Yu hai, anaishi. Wale walizani wanamkomoa, hakuna mwanadamu anayeweza kumkomoa Mungu. Kisema unamkomoa utakomolewa. Hey, akifa huyu tutatawala dunia nzima, mioyo yote, nafsi zote za wanadamu tutakuwa tuna relax. Maana kuna pepo moja ilikuwa inakemea sasa, mchungaji, kuzimu kubaya mno. Afadhali ukikaa kwenye moyo wa mtu, ukiwa na kiu ya soda, mwanadamu anasema nasikia kiu ya take away, kumbe unanunulia pepo. Unadhani unakunywa wewe wakati una Baraba huko. Anayekunywa mwenyewe take away ni aliye na Yesu. Una Yesu unanywesha mapepo yana kiu yenyewe. Maana yanakuendesha kama yanavyokuendesha kuroga, kama yanavyokuendesha kusema uongo, kama yanavyokuendesha kuzini. Yakishatoka na yenyewe yana kiu mwako. Leti take away. Unaenda unanunua kweli, unalinywesha chuku chuku chuku. Nataka nyama choma. Mpaka lini hayo maisha? Mwisho jehanamu. Yuko Yesu leo anayebadili mwanadamu. Yuko Yesu leo anayeokoa wanadamu. Simba kabila ya Yuda yu hai. Ukikubali jioni ya leo, yuko na kutoa mikononi mwa Baraba, utawekwa huru mbali na maonezo ya vifungo vya dhambi. Ndani ya Yesu Kristo mna raha Bwana. Ninampenda huyu mwanaume, ndani yake kuna raha. Wewe umedanganywa na hiyo Baraba, na wenyewe wakiwa kwenye bawa, mpenzi umeumbika. Wana manyimbo hayo ba, umeumbika, umbo lako yako mawili mawili, mke wa mtu na mume wa mtu. Eti wanadhani eti ndio wanakula raha hapo, kumbe ndio mko kuisifu ni Baraba. Kwenye sifa za Baraba ni mapenzi ya uzinzi, ni kulogana, kutendeana mabaya, maana ile lile ni tangulo lao. Hata nyimbo zinaendana yao wanaofanya. Tushuke chini, twende wawili wawili, twende ndio unavyofanyaga. Tukisifu Yesu hapa elewi masikolo. Anashangaa wamesweti kabisa watu wazima. Na kule mbona unasweti? Wewe sio mtu mzima wewe. Umeacha na watoto nyumbani. Mmekumbatiana mbona kule? Hapa tunacheza kimbingu mbingu. Kila mtu asifu wake, Yesu ni Bwana. Aokoa, aokoa, aokoa mwana wa Mungu. Nimemwona ameniokoa. Yuko Yesu anayeokoa leo. Yuko Simba kabila la Yuda asiyebadilika. Ukikubali jioni ya leo Baba, atakutoa mikononi mwa Baraba. Ukikubali binti, atakutoa mikononi mwa Baraba, maana yu hai anaishi, haigizwi na wanadamu. Haya ni madoido yenu ya dini, wana miezi yao ya eti wanaigiza Yesu alivyoteswa. Hayo ni nyewe mmetunga, hakuna mwanadamu wa kumuigiza. Mwanadamu ukisikia tu ni kunyenyekea kwamba niko tayari kutubu leo, niache Baraba, kweli huyu ni muuaji, maana mambo anayoniendesha yote ni mabaya. Eti mwenye dhambi, una jambo gani kwa huyu uliyomchagua? Unatembea naye ana jambo gani zuri? Mchawi anapotembea pote anatembea na uchawi. Hata mabinti wanaloga, hata vijana wanaloga, hata vitoto shuleni, wamama wachawi. Ni shida popote anapokuwa tu, akifyodoa hivi macho ametuma mshale kwa mtu. Una raha gani wewe na mauti hiyo? Tafadhali utubu tu, toka kwa huyo Baraba leo, toka kwenye uchawi. Anaokoa wachawi, anaokoa wakanga, anaokoa wenye majini, anaokoa walevi, anaokoa waongo, wasengenyaji na wenye hasira. Njoo, hata wenye manunguniko wote anaokoa. Niko na manunguniko kuzidi wewe, niko mbea kuzidi wewe. Bwana ameniokoa Masihi, hana upendeleo, ni Baba wote wenye mwili, amekuja ili okolewe, ili ufunguliwe kwa huru, usionane na ibilisi. Bwana kazi aliyoifanya huwezi ukahadisia wala haielezeki. Kwanza mambo yaliyokuwa yanafanywa kwa Kristo, mapepo yamewavaa wale wanadamu, yaani kila mtu aliyekuwa anaangalia hawezi akasimama eti anataka kamera mchukue au afanyeje, maana ilikuwa yanatisha, yaani yanasikitisha kwamba mambo gani haya? Kwa Pilato anauliza hivi, ehe, mnasema kwamba afunguliwe Baraba alafu huyu afe. Sasa bwana, mimi sioni kosa la kufa huyu, ana kosa gani? Wanaongea kwa nguvu na kwa pamoja, asurubiwe, afe, hatumtaki. Ndivyo navyosema wewe kwamba mtaki Yesu moyo huko, ameleta wokovu, ameleta uzima wa nafsi yako, ili akufungua kwenye vifungo vya dhambi, utoke kwenye laana, toke kwenye mizimu, toke kwenye bangi, ili mwanadamu awekwe huru, bali na kuonewa na Baraba. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila anayemkubali moyoni anamfungua na kumweka huru. Haleluya, haleluya. Mmemkubali nani wewe moyoni? Wako wawili wanaokubaliwa ndani ya mioyo ya wanadamu, wala mtu asikudanganye. Sijawe mhubiri wa kimataifa, si anaitwa bishop, si anatembea na helikopta. Ujue huu moyo lazima una bosi mmoja, Baraba au Kristo. Kama amemkataa Baraba, naingia Yesu. Wewe nani aliyeumwa ndani? Na akiwa bosi wako unatekeleza mambo yake, ni wakutuma kafanya hivyo, naenda unakimbia, yumo moyoni. Wewe ni nani yumo moyoni? Moyo wako ni shahidi. Yaani mtu anafanya mambo mpaka aibu kuyasema. Puh! Hata wachawi ndio maana wanakataga, wamejaa makesi na watu. Yaani akiambiwa mchawi anachukia mwenyewe huko analoga kweli. Amenichafua. Mimi mwenyekiti nimekuja kushtaki. Kuna mtu amenichafua ananiita mimi mchawi, anisafishe. Unasafishwa na hela. Sio Yesu ndiye kusafisha. Taubu, acha uchawi. Acha uovu mwanadamu. Acha kazi za Baraba hizo. Tatumikishwa na yeye mpaka lini? Uko mwisho amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba yeye ni Bwana. Kila mwanadamu ataenda na mambo yake. Leo uko mjanja sana. Tena tukihubiri hivi anafyonza kweli. Wananiuzi kweli injili zao. Wapo wanaohubiriki vizuri. Hizi injili za kusemana utasemwa tu. Maana umewekwa mwanadamu chini ya mbingu, hakuna aliyejiweka wala hakuna anayeweza kusema mimi nitakaa miaka 7. Miaka siyo yako, miezi siyo yako wala yangu. Yuko mwenye nyakati na majira, ametuweka chini ya mbingu. Lazima jioni ya leo ili uwe salama urejee kwake. Umkatae Baraba, hajakuweka. Shetani hajamweka mwanadamu, lakini anamtaka tu wewe moyoni. Unaonyesha je mbele za Mungu unamtaka shetani, unafanya mambo yake na unakubaliana naye. Unamtaka yeye.
Unaenda unaloga kazini, wewe mwenyewe kwenye simu mama takataka tu na kumaindi na nini, hawalalaki wengine kama bundu usiku kucha. Nikutana naye mmoja Misungwi, nikasema haya mapepo yamejaa. Nikasema wewe mama, pokea Yesu, acha uchafu wako. Anasuka nywele, hello. Yani sasa nitakuwa unaniwaza, unaniwaindi usiku saa 8 nashindwa usingizi. Sasa ikifika saa 8 saa 7 unaniliwaza, unaniwaindi, yani tuna chati, yani baby. Nikaja huyu sio mume wako, huyu malaya huyu. Nikasema wewe mama, acha mambo haya, pokea Yesu. Eti mama mtu sijui anaongea, anaanza kucheka cheka na acha uchafu wako huu, acha kazi mbaya hizi. Na ndio maana ume za watu wanashindwa hata kulala na wake zao. Si ameshaambiwa na hawa tena, namwambia hivi nimeoga na dawa. Unadhani mwanaume utalala wewe? Usingizi kwa saa 7 umetoka. Hello. Na lenyewe nageuza na sauti za anageuza nadhani majini. Amesahau na mke, anamkata kitanda anazunguka zunguka tu. Sasa hizi nimeshindwa kulala, yani nakukumbuka malaya. Tauba wanadamu, acha uovu. Tauba, acha njia hizo. Takana baraba mpaka lini? Magonjwa yamejaa, makaswende, kasonono, ukimwi. Mtu ana mke na watoto, hawala anamwendesha kama yuko kwenye chupa anamtikisa. Sasa huyo alikuwa mchana mchana anampigia sana, mwambie sijasikia simu yako na shangaa, nashindwa kuliwaza, sijui kuliwaindi, sijui yani maneno ya kipepo tu anaongea. Anasukwa nywele, anaongea na mtu sasa. Yani naomba baby, unanipigia basi saa 7 hivi usingizi haupo na nilazalaza. Sema acha umalaya, acha mambo haya. Nacheka cheka, jua acha mambo yako. Na ndivyo ulivyo. Baba mzimu uko kwenye chupa, hata mke umesahau. Ni baba huyo anayekuendesha, ni mauti hiyo, ni muuaji. Toka Yesu la walio hai aweza kufungua salama Bwana. Hapana uchawi wala uganga juu ya Yakobo Israeli, yako matendo makuu ya Mungu aliye hai. Baba, ukija kwa Yesu kaingia mzima mzima, Baraba na kuachia hata kama walikuwa wamekusemea wakakuweka kwenye chupa wamekufunika, na kuambia Yesu akiingia moyoni ni chupa yenyewe itapasuka kule, maana hawezi akakaa kwenye chupa tena aliye na Yesu. Utasikia pufu, unaanza kuona mke wako mzuri, akili zimerudi. Baba nakamata akili za watu sio zao, ni lenyewe limekaa kuwaendesha mtandao wa kuzimu. Kwa mtu anafanya mambo sio kwa matakwa yake, yaani kuna nguvu inayomwendesha ya Baba, kwa anafanya yale afu baadaye anajishangaa, hivi nimefanyaje haya? Mbona nimefanya mabaya? Nimeshamfanyisha kazi zake. Yuko kamesa Baba, yuko simba kabila ya Yuda anayekausha dhambi na kumweka mwanadamu awe kwa huruma na maoneshi, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiwa na yeye unafanya mambo huko unacheka, umefurahi, maana huko mwenyewe unafanya yaliyo ya Baba. Wewe ukoje? Na moyo wako ni saidi, mbona bado unafanya sio sahihi? Na dini unayo. Wengine wameenda leo kwenye dini zao wamebeba na Biblia kubwa hizo ni kasari. Wengine walienda jana, wengine wataenda kesho, lakini bado ana Baraba moyoni, anafanya mambo ya Baraba. Haujawa salama, hakuleta dini, ameleta wokovu. Mwanadamu afunguliwe, awe mbali na kuonewa. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tamu huyu simba kabila wa Yuda Bwana akiingia ndani ya moyo mwanadamu anamrekebisha, anamlanda, anamtengeneza ili akae anavyotaka yeye, afu aanze kumtumia. Mambo yote ukifanya ya Kristo, moyoni unasikia raha, unapata raha nafsini, maana unayofanya ndio ya Baba wa Roho aliyetuhifadhi na kutuweka chini ya mbingu. Wewe ukoje? Unafanya ya nani? Umechagua nani ya kuendesha? Huyo ndio bosi. Wengine hawalali mpaka vute sigara. Yeye mwenyewe meno yamebadilika hiyo sigara, nguo yote anavaa inanuka, ukipishana naye ananuka, lakini anaambiwa njoo kwa Yesu, anakata kiu ya sigara. Mainjili yao mabaya. Sasa yana ubaya gani sasa kuambiwa njoo akate kiu ya sigara? Yana ubaya gani akate kiu ya bangi? Binti uko malaya, kuna mabinti wengine haweza kalala tu hivi mpaka tafuta waume za watu. Njoo kwa Yesu akate hiyo kiu. Hayo unayofanya ni ya muuaji, ni mauti.
Ni jehanamu yako mwenyewe. Sipotubu leo ikole. Heri ukigeuka, heri ukirejea, maana mlango wa neema uwazi jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Pilato akakataa, akarudia mara ya pili. Jamani, mnaniambia asulubiwe, sioni kosa lake. Mimi nataka nimrudi tena mara ya pili, nije nimfungue Yesu, ili yani Yesu afunguliwe kwenye mioyo ya wanadamu, aanze kutenda kazi. Wanadamu wanasimama, hatumtaki, asulubiwe, asulubiwe. Na ndiyo yaliyomo ndani mwako. Ukiambiwa kweli hutaki, unataka mambo ya muuaji, unataka mambo ya Baraba, unataka mambo ya kuvunjisha miji tu. Hautaki ushauri wa Kristo, hautaki neno la Mungu aliye hai. Unataka kuendelea na umalaya, unataka kuendelea na uganga, wakati yupo anayeondoa wanadamu watoka kwenye vifungo vya uganga, watoka kwenye vifungo vya uchawi. Moyoni unamkataa. Hata injili ikihubiriwa hivi, amekaa alipokaa anasema mimi siwaelewi. Sasa kwani mganga mimi nazuiliweje? Unazuiliwa na mwenye hiyo pumzi, ache uganga. Kazi mbovu ni mafunuo kuzimu. Acha hayo. Mlango ni kwenda kwa Kristo Baba wa Roho. Anayo majibu, ana uzima, ana uwezo wa kukufungua leo, wala usiwe na wasiwasi, hata kama una mamalaya 15 na wengine yani ana malaya hata 15, wote atembea nao kwa wakati mmoja. Watu wameoza jamani, wameoza kama frame zilivyoliwa na mchwa ndani. Unaona mlango unafunga, frame ndani umemelika, mtu anapekenya tu. Ndivyo alivyo mwanadamu anayetembea na Baraba na kufanya mambo yake. Ana mawala 15 na amewasevu mle namba tofauti, anawapangia muda, anawapanga kama manumbu sokoni. Kama maisha ulionayo, mpaka lini mwanadamu? Mpaka lini maisha yasiyofaa? Na akishuhudiwa, kwani sina uhuru wangu? Una uhuru wewe, pumzi yako hiyo. Kama una uhuru basi jiongezee vidole viwe 8. Wewe uko chini ya. Hakuna mwanadamu mwenye kujiamulia anavyotaka. Yuko Baba mwenye maamuzi juu ya nafsi za wanadamu, yuko mwamuzi hakimu wa roho za wanadamu chini ya mbingu. Ataamua hii nafsi iende wapi na hii iende wapi, ilikubali nini. Danganywa na dini saa hizi. Yaani mtu amekufa, roho ametengana na mwili, eti wanachukua mwili wa marehemu, umekaa labda huko mochwari siku 5, jamani tumuombee mwenzenu, yumo hapo. Danganywa. Baada ya kifo ni hukumu, yupo anayeamua huyu aende wapi. Wengine funga vinywa vyenu, acheni umbea, teni mlomolomo uongo. Baada ya kutengana mwanadamu roho na mwili, mwamuzi wa nafsi asema huyu aende huku, huyu aende huku. Mafurushi uliyolibeba linakuelekeza kwa kwenda. Hakuna wa kusaidia mwingine eti mwambie mchawi, baba mtoe baba, atoke babaya. Mpaka wanatoa na hela. Wewe ibiwa sana hizo hela. Na jehanamu utakwenda usipotubu. Amesema kila anachotenda mwanadamu kina mshahara. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ikiwa umeng'ang'ania dhambi, uko mshahara mbele yako. Ikiwa unakubali kutubu, kurejea kwa Kristo aliyepewa mamlaka ya kusamehe dhambi duniani ni Yesu, Simba kabila la Yuda aliye hai. Mchungaji hana mamlaka kusamehe dhambi, wala padri, wala shehe. Hakuna mwenye mamlaka aliyepewa mamlaka kusamehe dhambi wanadamu. Ni mmoja tu, alilipa mahari msalabani, akasema yamekwisha, mwanadamu okolewe. Ukiingia kwake jioni ya leo, atasamehe dhambi, atakugeuza, atakubadilisha. Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Naamini amesema nawe jioni ya leo. Kubali Kristo moyoni mwanadamu. Mkatae Baraba leo. Baraba sulubiwe. Baraba afe moyoni mwako. Baraba afe leo. Wewe usikutume kazi zake. Mwambie Baraba leo ni siku ya kufa na usiishi ndani mwangu. Namtaka mkuu wa uzima. Namtaka Yesu moyoni. Namtaka Simba kabila wa Yuda alienda msalabani. Awe hai moyoni mwako. Awe hai jioni ya leo.
Maamuzi unayo, maana wewe ndio wa kuamua kama unataka Baraba au unataka Kristo. Maamuzi unayo, na unapomtamkia kwamba nimesikia wewe ni muuaji na mambo yako unayonituma yote unaniua mwenyewe. Yaani shetani anafanya mambo ya ajabu, anatuma watu kazi zake ni anawaua hivyo rohoni wafe. Kwa hiyo mtu anatembea huku ni marehemu, marehemu anazika marehemu. Ndio maana Yesu mahali pamoja alisema waacheni wafu wakazike wafu wao. Mmoja amekufa rohoni, mmoja amekufa na mwili. Marehemu na marehemu wanazikana. Saizi wengi mno wanazikana marehemu. Yeye mwenyewe ni marehemu, aenda kuzika marehemu wa mwili. Tobu sio wewe leo. Iko nafasi jioni ya leo. Uko mlango wa neema leo. Unaweza kumkataa Baraba na kuingia kwa Kristo mzima mzima, kwamba nataka Kristo awe hai ndani yangu atende kazi. Sasa unaelekezwa mambo ya Kristo tu. Maasira kwisha, manunguniko kwisha, mapepo ya utambuzi, fahamu za kipepo zote zinaisha, maana umekataa. Fumba macho, niombe na yule ambaye leo anataka kabisa kumkataa Baraba ili aingie kwa Kristo. Weka mkono wako kulia kifuani, niombe na wewe, fuatisha haya maneno. Sema asante Yesu kwa neno lako uliolituma jioni ya leo. Kuanzia leo ninamkataa Baraba ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, asitende kazi kwa jina la Yesu. Bwana, moyo wangu nauona na kutaka Yesu mkuu wa uzima uwe hai ndani yangu, uniendeshe wewe, uniongoze wewe kwa jina la Yesu. Neema yako iwe pamoja nami katika jina la Yesu. Fumba macho niombe na wewe.